Aha, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumelangu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nenda fresh, mambo nenda barabara kama kawaida. Ni siku nyingine tena na siku nzuri kwelikweli, na ni siku ya habari nzito kwelikweli, ikionyesha wazi kwamba Harmonize amezidi kuwashangaza watu kwenye lile vazi ambalo ameweza kulivaa siku ya jana katika show yake ile ya Las Vegas katika nchi ile ya Marekani. Bwana, ni habari nzuri kwelikweli, na vazi hili la Harmonize limezidi kudhihirisha kwamba Harmonize ni jeshi na Harmonize ni mtu mbaya kwelikweli katika stage na anazidi kufanya vizuri kwelikweli katika nchi ya Marekani. Bwana, kisha tunakuwa mwanzo hadi mwisho ili kujua jambo gani lingine ambazo ameweza kulifanya siku hii ya leo, na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakumhusisha Harmonize na zile vazi lake jipya kabisa ambalo linafahamika kwa jina la J Style. Hii ni style ambayo amekuwa akitumia mara mbili katika muonekano tofauti tofauti, akiwashangaza watu katika nchi ya Marekani. Bwana, hili vazi la J Style ama ni vazi ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi, na pia vile vile amekuwa akishatumia hapa katika nchi ya Tanzania, na siku ya jana ameweza kulitumia pia tena katika nchi ya Marekani katika mji ule wa Las Vegas katika show yake ile ya Harmonize World Tour. Sasa hili vazi bwana limekuwa likiwashangaza watu wengi sana. Tunaona wazi kwamba katika nyimbo hapa Bongo alifanya hili vazi katika nyimbo yake moja fulani hivi, na pia vile vile amekuwa akitumia hili vazi kuonesha wazi kwamba yeye ni mtu tofauti na amekuwa ni mtu ambaye watu wengi wanaiga mavazi yake jinsi ya kufanya na kuvaa katika style mbalimbali katika aina ya uimbaji. Sasa kitu ambacho kimeshangaza ni kuonesha wazi kwamba hili vazi lake ni vazi ambalo ni la kijeshi, ila pia vile vile ni vazi ambalo lina miba miba katika koti lake ambalo ameweza kulivaa katika mwili wake wa juu. Basi ni vazi ambalo la kijeshi, lakini kwa mwili wa juu, kwa kile koti ile ya juu, basi ina miba pote na limetanda miba kweli kweli, yani uweze kumshika tu utakuwa unaenda kuchomwa na miba katika koti hilo. Sasa bwana, wazungu wamekuwa wakishangaa kuona vazi ambalo ameweza kulivaa msanii huyu Harmonize kutoka nchi Tanzania, kutoka pale ngome ya Konde Gang Music Worldwide, imekuwa likishangaza kweli kweli ile vazi, na wazungu wenyewe wamekuwa wakidata kuona vazi ile amelivaa msanii huyu kutoka Konde Gang ambaye ni Harmonize. Sasa hili vazi bwana limezua utata kweli kweli, na watu wengi wamekuwa wakishangaa kwa hili vazi la Harmonize ambalo linafanyika jina la J Style katika siku ya jana ameweza kulivaa tena katika show yake ile ya Las Vegas. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la vazi hili la jipya kabisa la Harmonize katika stage ile ya jana, katika stage ile ya Las Vegas. Kuna huyo bafiki la Dimoso Kuro anasema kwamba vazi la Harmonize ni hatari, vazi lina miba mwili mzima, ili sio vazi la mchezo. Pia kuna watu ambao wanaonyesha watu ambao wamefurahia kuona vazi la Harmonize likiwa katika hali hiyo, yani limekuwa katika hali ya miba miba, yani ukigusa tu basi wewe mkono wako utakuwa umeguswa na miba ama umechomwa na miba katika vazi hilo la Harmonize. Bwana, hili ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hili ni vazi ambalo ni la kijeshi, koti lake la juu lina miba miba kweli kweli, na ni wazi kwamba hili ni vazi ambalo limetumia gharama nyingi kweli kweli, kama mwenyewe anavyosema Harmonize kwamba ametumia pesa nyingi kweli kweli kulitengeneza hili vazi lake katika nchi ya Marekani na katika mji huo wa Las Vegas. Hili vazi bwana ameweza kusema kwamba siku ya leo kwamba ametumia takribani milioni 16 kwa ajili ya kutengeneza vazi lake hili la kijeshi, na pia vile vile ni vazi ambalo linakuwa miba miba kama nungunungu. Bwana, yeye mwenyewe aliposema kwamba ametumia takriban milioni 16 kwa ajili ya kufanya mavazi yake kwa ajili ya muonekano wake huo katika siku ya jana katika stage ile ya Las Vegas. Yaani ukipiga hesabu kuanzia juu, chini na kati, vyote hivyo ni takriban milioni 16. Yani hapa kofia, miwani, cheni na hilo vazi lake ambalo alivaa na hizo gloves na zile buti za kijeshi, basi ni takriban milioni 16 ambazo ametumia mpaka kufikia hapo katika vazi lake hilo na kutumbuiza katika stage hiyo ya Marekani katika mji ule wa Las Vegas. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusu takwimu na lile swala la kusema kwamba ametumia milioni 16 katika vazi hili la kijeshi na lenye miba miba kama nungunungu. Kuna huyu hapa la Francis Caesar anasema kwamba sidhani kama hilo vazi litafika milioni 16, kwani kuna nini cha ajabu hapo katika hilo vazi ulilovaa. Pia kuna mwingine huyu hapa anafanya la la Emmanuel Doto anasema kwamba labda ni cheni tu ndio itafika hela hiyo, lakini sio kwa vazi hilo lenye miba miba kama nungunungu. Basi comment nyingi sana upande huo wa Instagram ikionyesha wazi kwamba kuna baadhi ya watu wengi wakipinga kwamba hiyo vazi ambayo amevaa Harmonize haliwezi kufika takriban milioni 16 kwa sababu hakuna cha ajabu katika vazi hilo, labda tu hiyo miba ambayo ameiweka katika upande ule wa kizibao chake ama upande ule wa koti, upande ule wa juu. Hiyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize anajaribu kuweka wazi kwamba kila kitu anachokifanya kinakuwa katika msawazo na inakuwa katika details nzuri na ambazo zinaweza zikawafikia watazamaji wake na zinaweza kufikia mashabiki wake katika takwimu nzuri. Sasa bwana, ili vazi limekuwa likiwashangaza watu wengi, na tunaona wazi kwamba siku ya jana ili vazi ameweza kulitumia vizuri na ameweza kufanya show katika uwanja ule wa Las Vegas, na show ilikuwa ina bomba kweli kweli na watu walijaa kweli kweli. Basi hakikisha kwa wote nitakuletea update ikionyesha wazi kwamba show hiyo ya jana Las Vegas ilikuwaje, ilikuwa imejaza ama ilikuwa ni dololo, yani watu walikuwa wachache katika uwanja huo wa Las Vegas. Ila tu nikikudondoshea tu tone inaonyesha wazi kwamba jana show ile ya Harmonize imeweza kujaza katika ukumbi ule wa Las Vegas. Kama unavyoona hiyo picha ya kati, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba watu ni wengi kweli kweli na watu waliweza kujaa kwa kiasi kikubwa sana katika show ya jana katika mitaa ile ya Las Vegas. Lakini tukirudi upande huo wa vazi lake ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi ni kwamba Harmonize ameingia na vazi hili la kijeshi lenye miba miba na lenye taswira la nungunungu ambayo inatumika kwa jina la J Style. Na hili vazi kama anavyosema mwenyewe ametumia mara mbili kuvaa, ingawa Tanzania alika vijiko na pia vile vile aliweka na uma katika kizibao chake au katika koti lake hilo la juu, ikionyesha wazi kwamba hajatumia gharama nyingi sana. Lakini katika upande huu wa Marekani, upande wa Las Vegas, ameweza kuweka miba original, miba ile ya chuma, yani ile ya stili, ikionyesha wazi kwamba hiyo ndio kitu ambacho kimepelekea mpaka kuingia katika gharama kubwa katika vazi hilo la J Style. Basi anaomba wazi na anaweka wazi kwamba J Style limekuwa ni vazi bora kwake na limekuwa ni vazi ambalo linampa upepo ama linampa amani katika kipindi tu apolivaa, na stage yake itakuwa bomba kweli kweli, na watu watakuwa wakishangaa kuna amevaa vazi hilo katika nchi ya Marekani, katika mji ule wa Las Vegas. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuwa wakienda kuangalia ni vazi aina gani ambalo ameweza kulivaa, mpaka watu wamekuwa wengi katika ukumbi ule wa Las Vegas, na ameweza kuingiza kipato kikubwa kweli kweli katika store yake ya jana katika ile uwanja ule wa Las Vegas. Sasa bwana, kuna baadhi ya watu kama kina Juma Lokole wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kuvaa nguo yenye miba miba kama nungurungu. Hivyo basi komenti ya Juma Lokole alisema kwamba sidhani kama hilo ni vazi sahihi kwa mwanamuziki kama wewe kutumbuiza katika stage kubwa, katika stage za Marekani ukivaa nguo kama yenye miba miba kama nungunungu. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa jina la Chawa Pro Max kutoka WCB anasema kwamba wewe Harmonize umeishiwa manguo, umeishiwa mavazi na umeishiwa nguo, uwezi ukavaa nguo hizo kila siku. Tunaona wazi kwamba ulivaa Tanzania na pia vile vile hata huko Marekani umeweza kurudia. Inaonyesha wazi kwamba wewe nguo zako zimekuwa hafifu ama zimekuwa dolololo, yani zimekuwa hauna nguo nyingi katika begi lako la nguo. Huyo ni Chawa Pro Max kutoka WCB akisema kwamba Harmonize ameishiwa nguo ndio anarudia mavazi hayo hayo. Basi kuna baadhi ya watu wengi wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili, na pia vile vile hakikisha nawe unatoa maoni yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kutumia milioni 16 kwenye vazi lake hili la J Style ama si sahihi? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe karibu na sisi na sisi tuwe karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana langu jina naitwa Eli Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.